Mtoto mmoja alipoteza kiatu chake baharini. Akiwa analia, aliandika kwenye ufuo wa bahari, "Bahari hii ni mwizi." Kwa umbali mfupi, mvuvi mmoja alitupa nyavu yake na kwa bahati mzuri akapata samaki wengi. Kuona hivyo, kwa furaha aliandika kwenye ufuo wa bahari, "Bahari hii ni yenye ukarimu sana." Kisha mpiga mbizi hodari akapiga mbizi baharini na ikathibitika kuwa mpiga mbizi kwake kwa mara ya mwisho. Mama yake msiba aliyekuwa amekaa ufukweni mwa bahari aliandika kwenye mchanga wa ufuo wa bahari huku akitoa machozi, "Bahari hii ni lenye kuua." Kwa umbali mfupi hapo mbele, bahari ilimpa mtu mmoja mzee zawadi ya lulu. Kwa hiyo kutokana na hisia kali sana akaandika kwenye ufuo wa bahari, "Bahari hii ni yenye ukarimu sana." Kisha wimbi kubwa likaja na likatafuta kile ambacho kila mtu aliandika na kurudi kwenye njia yake. Katika kupoteza kiatu cha mtoto na katika kifo cha kijana, bahari haikuwa na kosa. Hata hivyo, ilikuwa ni fadhila ya bahari kutoa zawadi ya samaki wengi na lulu, lakini bahari iliosha kila kitu. Kwa hivyo unapaswa pia kuweka mtazamo wako kama ule wa bahari. Usiwe na kiburi kwa sababu ya kupendwa na watu, na usiendeleze maovu moyoni mwako yanayotendwa na watu wengine. Badala ya kuamini maneno ya mtu yeyote kwa upofu, fikiria tu juu yake kwa kiasi fulani na uangalie maoni yake pia. Labda hili ni kosa lake mwenyewe ambalo analaumu mtu wa pili. Na wewe ukiwa unashawishi kutoka kwa maneno yako, unaweza kuwa umemnyima rafiki mzuri, mzuri na wakati mwingine hata jamaa wa karibu.